Sarah K ni mwimbaji wa mziki wa Injili kutokea nchi ya Kenya. Hawa ni majirani zetu. Ametimiza miaka 50 ya kuzaliwa kwake, lakini pia ametimiza miaka 30 ya huduma ya uimbaji toka alipoanza kuimba. Nimevutiwa na jambo moja ambalo limenipelekea kumtafuta Sarah K ili niweze kufahamu. Kwanza, unajua mara nyingi miaka inakuwa ni kama siri kwa watu, na hususani kwa upande wa dada zetu mara nyingi huwa wanaficha, yani hawataki watu waweze kufahamu miaka yao. Sasa kilichonifurahisha na kunishangaza, Sarah K, mwimbaji huyu maarufu nchini Kenya, ameweza kuweka miaka yake wazi na kufanya kama katafrija kakubwa kwenye social media kwa maana ya kuweza kupost picha ambazo ameenda kupiga studio na akishikilia namba ya kuonyesha kwamba ametimiza miaka 50. Sasa ilibidi nimtafute na kuweza kumuuliza maswali kadhaa kwamba miaka 50 kwake inampa sura gani kwenye maisha yake ya utumishi, lakini kwa nini akuona shida kutoka mbele ya jamii na kusema now nina miaka 50, kwa sababu kama ambavyo nimesema baadhi ya waimbaji wengi hufanya miaka yao kuwa siri. Msukumo gani ulikuwa ndani yake ambao ulipelekea kufanya hivyo? Lakini anajivunia nini katika hii miaka 50 ya mafanikio katika kazi yake ya muziki wa Injili, ukiacha yeye kujulikana sana pale nchini kwao. Jambo jingine ambalo nilimuuliza, je, siri ya kuonekana bado ni kijana mrembo lingali ana miaka 50 ni nini? Labda tupe hiyo siri hapo ndani. Lakini jambo kubwa na la mwisho ambalo niliweza kumuuliza, akipata nafasi ya kukutana na Rais Uhuru leo, mfano amekutana na Rais Uhuru leo, akapewa nafasi ya kumuuliza swali, unadhani ni swali gani anaweza muuliza likamfanya Uhuru Kenyatta likamfikirisha sana kwenye akili yake? Na mwisho, mashabiki zake wanaomfuatilia kupitia kwenye kazi yake ya mziki wa Injili wajue amefikia mwisho wa uimbaji wake ama ndio tutasikia amehamia kwenye uchungaji. Atujibu hapa. Na nashukuru kwa nafasi ambayo alinipa, aliweza kunijibu maswali yangu kwa ufasaha vizuri zaidi. Embu tumsikie hapa dada yangu Sarah K kutokea nchini Kenya.
Na wasalimu wa Tanzania, Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa naitwa Sarah K na nimetokea Kenya. Kwanza kabisa nataka kumshukuru Uncle Jimmy kwa sababu ya kuandaa kikao hiki na kutoa nafasi hii ili tuweze kunena pamoja, especially kwa muda huu ama kipindi hichi ambacho ninasherehekea miaka 50 yangu ya kuzaliwa. Nashukuru Mungu sana kwa kunipa miaka 50 nikiwa mzima, mwenye afya nzuri na pia kuendelea kwenye huduma. Kuna wengi tulianza huduma na wao na hawapo, maybe walichoka, maybe walishindwa, maybe walikata tamaa, ama maybe kwa sababu ya mambo mengine. Lakini mimi si kwa sababu ya matendo mazuri, si kwa sababu mimi ni mzuri sana, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu. So nashukuru Mungu kwa sababu nimetoka mbali sana. Nikianza kunena historia yangu ni ndefu sana. Nilizaliwa mwaka 1971 na nikiwa mkubwa kama miaka 15 hivi tukahamia upande wa mpakani wa Kenya na Tanzania, mahali panaitwa Rombo. Hapo ndio nimelelewa sana. Niseme ya kwamba katika ulezi wangu kulikuwa na changamoto nyingi sana ambazo zilifanya maisha yangu yakawa maybe si maisha yale kila mtu anaweza penda. Yakawa yale maisha, tuseme kwa mfano, kitu kimoja ambacho kilikuwa kinanirudisha chini sana katika maisha yangu, kuwa ya kwamba katika changamoto tulizopitia, especially wazazi wangu na sisi wote, nikashindwa kumaliza masomo yangu ya sekondari. So hicho kitu kilikuwa katika maisha yangu, hata katika kukua, nilikuwa nasikia kwamba inanifinya, inanipa aibu. Na nikipata shida katika, hata nikiwa nimeolewa, nikipata shida fulani naona ya kwamba maybe kama ningemaliza masomo yangu ya sekondari nikuwe na certificate ya form 4, Ningekuwa naweza kutafuta makazi nzuri, maybe ningekuwa na kazi nzuri saa hii, maybe ningekuwa mwalimu, maybe ningekuwa, unajua kile mtu saa zingine huwa anafikiria katika ukiwa na shida unafikiria maybe ungekuwa, you would be better than what you are. So hicho kitu kimekuwa kikinifinya kwa muda mrefu sana, mpaka siku moja nafikiri ilikuwa mwaka wa 2000, hapo ndipo Mungu alinisaidia nikaachana na hayo na akaanza kuniweka moyo wa kujua ya kwamba I am better than what I think I am, maana Mungu yeye ndiye aliniumba na yeye ndiyo ako na hatima yangu, na kwa mipango yoyote iliyo mbele yeye amenitangulia. Nikutangulia ama nikutanguliza, whatever. So nikaanza kujiamini, nikaanza kuwa na ile kuanza polepole kujiamini ya kwamba Sarah K, accept yourself just the way you are. Endelea kujiaccept, jua ya kwamba you are wonderfully and beautifully made by God. Jua ya kwamba Mungu ako na mpango mzuri katika maisha yako. Na hicho ndicho nikaanza kukosa sasa kutazama yaliyopita na yaliyofanyika. Nikaanza sasa kuelekea kuangalia yale Mungu ameniandalia. So nafurahia sana, ndio maana nika celebrate kwa nguvu, kwa vishindo. Ni vishindo? Vishindo. Miaka 50, maana kama si neema ya Mungu, kama si huruma za Mungu, kama si favor inaitwa jina Kiswahili, lakini favor ya Mungu, maybe singekuwa jinsi nilivyo. Na nimeona mambo mengi ambayo Mungu amenifanyia katika miaka 50 ambayo nimezaliwa. Amenibadilisha kuwa vile watu walivyo. Nilivyoanza kuimba, by the way, wacha nikwambie, nilivyoanza kuimba, watu walisema ya kwamba sauti yangu ni kama sauti ya mwanaume, enda ukatafute, enda ukajaribu kuimba kama mwanamke. Yaani nimekuwa katika mambo ya ambayo yalikuwa yanakuja mengine ya kunivunja moyo. Lakini kwa sababu ya Mungu, si kwa sababu yangu, kwa sababu ya Mungu akaniwezesha nikasimama imara, na leo na celebrate miaka 50 ya kuzaliwa. And by the way, huu mwaka pia na sherehekea miaka 30 ya uimbaji. Maana nilianza kuimba, recording yangu ya kwanza ilikuwa mwaka 1991. Kwa hivyo huu mwaka pia nasherehekea miaka 30 ya uimbaji. Hallelujah. Jambo ninalo maybe naweza sema, sijui ama nitumie jina kujivunia, lakini wacha nilitumie tu, nimekosa jina lingine la kujivunia. Wacha niseme ya kwamba najivunia kwamba bado naimba nikiwa nimeokoka. Bado nimefikisha miaka 50 na Yesu Kristo akiwa mwokozi wa maisha yangu. Mimi kwangu hilo ni jambo la maana kushinda jambo lingine lolote. Because itakufaidi nini uwe na jina likubwa, uwe na mali, uwe na magari makubwa, uwe na manyumba mengi, uwe na miaka mingi, uwe na sura nzuri, uwe na chochote ambacho kinaweza itika kwamba ni kizuri ama ni cha ajabu, lakini hauna wokovu ndani mwako, hauna Yesu ndani yako. Haiwezi nifaidi chochote. Itakuwa ni ubatili, itakuwa ni bure kabisa. So najivunia ya kwamba nimefikisha hiyo miaka yote nikiwa nimeokoka, na ninashuhudia ya kwamba Yesu anaokoa, anaokoa msichana mdogo maana aliniokoa, anadumisha katika usichana wako, unapata mume, unaolewa vizuri na unaendelea kwenye changamoto za kuwa mke, unasimama imara na unaendelea kumtumikia Mungu, si kwa sababu wewe umeolewa tu, lakini hata kwenye huduma Mungu amekupa. Unaendelea kuhudumu ukiwa mke, ukiwa mama ya watoto, na bado unashuhudia kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Hilo ndilo jambo la kwanza sana na la muhimu sana kwangu. Maybe jambo la pili naweza sema ya kwamba najivunia miaka 50 kwa sababu nimefikisha miaka 50 Mungu akiwa amenipa kipawa na akiwa ameniinua, because nafurahia kwamba Mungu ameniinua mpaka mahali ambapo nilipo, na pia nasherehekea miaka 50 nikiwa bado niko na mume wangu na watoto wangu na familia yangu, ya kwamba ninaendelea kuheshimu ndoa, kwa sababu najua hiyo ni changamoto kwa wale wanaitwa, maybe nitumie hili jina silipendi, lakini wacha nitumie celebrities. Kwa hivyo nashukuru Mungu ya kwamba amenisaidia na how can I put it? Kuweka Kiswahili ni kigumu, demarcation, yani kuweka mstari ya kwamba Nikishatoka kwenye huduma, nikishatoka kwenye kushangiliwa na kuimba na watu kukufurahia, nikiingia kwa nyumba, mimi ni mke wa mtu na mimi ni mama ya watoto. So nafurahia ya kwamba Mungu amenisaidia, nimefika hapo na kuelewa hayo, na nimefikisha miaka 50 nikiwa bado niko kwangu na ndoa yangu ikiwa imesimama. Na nashukuru Mungu na naamini ya kwamba itaendelea kusimama. Naweza sema ya kwamba watu wengi wanauliza hili swali, mbona ume maintain, mbona mwili wako bado ni mzuri, mbona unaonekana mdogo kushinda miaka yako? Maybe naweza sema hivi, ndani ya Yesu, ndani ya Mungu. Na nasema ndani ya Mungu. Mambo ambayo unafanya, unafanya ukiwa ndani ya Mungu. Mambo unayosema unasema ukiwa ndani ya Mungu. Najua kwamba sisi ni wanadamu na saa zingine tunakosea. Na ndio maana kila wakati tunastahili kabla ya jua litue, unaomba Mungu msamaha ya kwamba kwa lolote nimesema, nimetenda, unisamehe. Maana sisi ni wanadamu tunakosea. Lakini kuna ile nafasi Mungu ametupatia yako ama yangu ya kutoa uamuzi. Nataka kukaa ndani ya Yesu. Nataka kukaa ndani ya Mungu. Nataka kukua, kuwa nampenda na kuwa in godliness. Nataka kukaa kama Mungu. Nataka kukaa katika utakatifu na unyenyekevu. Si jambo rahisi. Si jambo rahisi. Tunalisema tu ya kwamba nataka kukaa katika unyenyekevu. Nataka kukaa katika utakatifu wa Mungu. Si jambo rahisi. Sisi ni wanadamu na tunaweza jikuta tukitenda mambo ambayo kama vile Paulo alisema, niliyotaka kuyatenda si kuyatenda. Ambayo si kutaka kuyatenda nikakuta ni kuyatenda. So sisi hivyo hivyo tunajipatanga, ambayo hautaki kuyatenda unajikuta ukiyatenda, na ambayo hutaki, na ambayo unataka kuyatenda unakuta kwamba haujatenda. Lakini kwa neema ya Mungu, niseme kwa neema ya Mungu, nimeweza kufika mahali ambapo sio kwa sababu ninakula, ninajitunza kwa kukula, ama si kwa sababu ninafanya bidii sana. Niseme tu ni neema ya Mungu ya kwamba amenipa mwili huu ili, kwa sababu mwili huu ni hekalu lake, mwili huu uweze kumtumikia. So siwezi kukueleza ya kwamba niko vile nilivyo kwa sababu nimefanya 1 2 3, nijigambe ya kwamba naendanga gym, sijui nafanya nini. Hapana. Naweza sema ya kwamba ni kwa neema ya Mungu, ni kwa mapenzi ya Mungu. Na ni kwa sababu maybe sina mambo ya ambayo yana. Unajua pia jambo la kama la kuwa na huzuni saa zote, la kufikiria saa zote, jambo la kuwa unataka vita na watu saa zote, litakuzeesha. Linaweza zikakuzeesha pia. Kwa hivyo hilo ni jambo moja ambalo nimeambia Mungu anisaidie. Anipe furaha, niwe mtu wa furaha. Nifurahie. Utanikosea, nitakasirika ndio, maana mimi ni mwanadamu, lakini anipe furaha zaidi. Nilinde moyo wangu. Hilo neno huwa linanisaidia sana. Linda sana moyo wako. Alafu kwa miaka yangu yote nimependa wimbo ya nipe moyo safi Bwana niingie mbinguni. Napenda huo wimbo ya nipe moyo safi. Kwa hivyo kama kuna jambo huwa naomba Mungu kila wakati ni kupewa moyo safi, ili niweze kukaa na furaha na nifurahie maisha katika Yesu, nifurahie jamii yangu katika Yesu, nifurahie huduma katika Yesu, na nifurahie kama siku ya leo miaka 50 katika Yesu. Jambo lingine, Uncle Jimmy anataka nijibu swali ambalo ni ngumu sana. Jambo ambalo tuseme rais wangu ni Uhuru Kenyatta. So anataka nijibu hili swali kwa njia hii. Maybe Uhuru Kenyatta, my president, amenipatia nafasi ya kumuuliza jambo ambalo litamfanya afikirie sana ama awaze sana. Na hilo ni swali ngumu, lakini nitasema kama akinipa nafasi, rais wangu Uhuru Kenyatta anipe nafasi sahi nimuulize swali ambalo litampa mawazo na litamfanya afikirie na awaze sana. Nitamuuliza hivi: my president, leo Mungu akaja akwambia kwamba nakupa nafasi uniambie kile Nikupe? Sasa ni Mungu. Kile unachotaka nikupe, yani yeye Mungu, na sio cha kununuliwa na fedha ama na kitu chochote. Basi rahisi. Mungu akija leo akuulize unataka akupe nini ambacho hutanunua na pesa, because pesa unazo. Ni kipi hicho ambacho utakacho kisema ungetaka Mungu akupe? Najua hilo litamfanya awaze, awaze, awaze kwa undani. Haleluya. Nataka ambao huwa wananifuatilia na wamenifuatilia miaka mingi, tuseme miaka 30 katika uimbaji, ambao wamekuwa wakinifuatilia, wengine miaka 30, wengine miaka 15, wengine miaka 20, wengine miaka 5, wengine mwaka huu, wengine sasa hivi ndivyo wameanza kunifuatilia. Ningependa mjue ya kwamba sijafikisha miaka 50, hivyo si kusema ya kwamba nimeretire. Katika huduma you don't retire. God anasema ya kwamba he will give us, he will take us from one glory to the other. Atatupeleka kutoka neema, glory ni sijui, wacha niseme tu, nimesahau Kiswahili. Kutoka one glory to the other, kutoka one level to the other. So ninaamini ya kwamba nimefikisha miaka 50, si kuretire, nitaretire, but ananipeleka kwenye kiwango kingine cha huduma. Deep within my heart ninafeel ya kwamba kweli kuna mahali Mungu ananipeleka, kuna kiwango cha huduma anachonipeleka. Sasa hivi nirudi nyuma kidogo, Mungu alinipa huduma na katika miaka 6 nimekuwa sasa si kuimba tu kwenye kurekodi, lakini amenipa huduma hapa Nairobi ambayo kila wiki mara moja ninafanya huduma ya kuabudu. Tunakuja pamoja, Mungu amenipatia timu ya ajabu. Tunakuja pamoja, tunaabudu Mungu kwa masaa 2.5, alafu tunaenda nyumbani. Na kwa miaka 6, kila siku ya Jumanne tumekuwa tukikutana. Na Wakenya wamekuja wengi, maelfu na maelfu kila wiki. Na hilo namshukuru Bwana kwa sababu ya hilo. So ninaamini ya kwamba kwenye kiwango anataka kunipeleka ni kiwango cha kumtumikia, si nje ya kumtumikia, si nje ya huduma. Najua kwamba ni kwenye kiwango kingine cha kuhudumu, kwenye kiwango kingine cha kumwabudu, kwenye kiwango kingine cha kuimpact wengi waweze kumwabudu Mungu kwa roho na kweli, kama jinsi anavyotaka na anavyotafuta. Tumwabudu kwa roho na kweli. Kuhusu kutangaza miaka yangu, huwa inasemekana ya kwamba especially wanadada hawapendi kutangaza miaka yao. Alafu mimi na sioni jambo la kuficha, maana kama Mungu akikubariki na kitu, Mungu akikubariki na gari, una drive, watu wanaona. Mungu akikubariki na nguo nzuri, uende kwa duka leo ununue nguo nzuri tu kama la dola 500, 1000, utalivaa, watu walione ni lizuri na wewe mwenyewe ufeel vizuri. Mungu akikubariki na nyumba nzuri, huwa tunaita watu wakuje watusaidie kufungua ama kudedicate ile nyumba, maana ni nzuri na unaipenda. So Mungu amenibariki na miaka 50, mbona nifiche? Hii ni baraka. Njooni msherekee pamoja nami. Na ninawaambia ya kwamba waziwazi ni miaka 50. Sina la kuficha, maana kwangu ni baraka kama baraka nyingine yoyote. Baraka ambayo Mungu ananipa haijakuwa na matatizo yoyote. Kwa hivyo nina jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ya hilo, na sina aibu pia ya kulificha. Hiyo ndio maana ya kwamba ninalitangaza kwa kila mtu. I am celebrating my 50th birthday and I will continue for the glory and honor of God. Be blessed. Pia unaweza nifuatilia kwenye YouTube. Nenda kwenye YouTube yangu, Sarah K Official. Sarah K Official. Ona yale Mungu ametenda kwa miaka 50. Amenipa nyimbo za ajabu. Nasema asante kwa Mungu wangu, wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni. I am pressing on. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Ukuu wako na uaminifu wako, kwani Ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Na hivi karibuni nimetoa nyingine ambayo inaitwa Atoa, Atoa ulivyo navyo, atoa mizigo yote, atoa. Enda kwenye YouTube Sarah K Official na utaweza kuona hayo yote na kunifuatilia na kulike. Make sure ya kwamba umesubscribe. Sijui kusema hivyo kwa Kiswahili, lakini kwa Kizungu umesubscribe, na Mungu atakubariki. Asante sana sana, asante sana Uncle Jimmy. Mungu akubariki. Mungu abariki Tanzania na Watanzania wote wa Tanzania. Asanteni kwa upendo wenu. Ninajua mnanipenda na asanteni sana. Sina la kuwapa, lakini Mungu aendelee kuwabariki. Thank you very much.
Chomoza, a hub of hope.